Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, ni kukaribisha sana. Leo tunaendelea na simulizi yetu hii Inatosha Raisi. Leo tutakuwa na vipande viwili mpenzi msikilizaji, tutakuwa na kipande cha 36 na kipande cha 37. Kwa hiyo usitoke hapo, ukishasikiliza kipande cha 36 utapata na kipande cha 37 hapa hapa. Basi karibu sana. Naitwa Victor Dismas ambaye nakuletea simulizi hii kwa njia ya sauti, na mwandishi anaitwa Steven Zakaria. Kwa nambari ama mawasiliano, ukitaka kuwasiliana nami mimi hapa Victor Dismas, nitafute kwenye nambari 0716 61 62 79. Na vile vile mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, kama wewe ni mara yako ya kwanza kuingia hapa katika channel yetu ya Simulizi Arena, ama ulishawahi kuingia ila ukasahau kubonyeza neno subscribe, usiache kubonyeza neno subscribe leo. Bonyeza neno subscribe hapo, alafu bonyeza alama ya kengele. Sasa mpenzi msikilizaji, hebu kidogo tuweze kujikumbusha tulipokuwa tumepita kwenye sehemu ya 35. Simulizi yetu Inatosha Raisi. Sehemu ya 35 tulikuwa tumeishia wapi? Nakumbuka katika sehemu ya 35 tuliona pale ambapo Glory alikuwa ametekeleza lile agizo lake ambalo alilokuwa amelipanga, yani kile kitu ambacho alichokuwa amekipanga, alikuwa amefanya kusudio lake la kujinyonga, na mwisho wa siku aliweza kupelekwa hospitalini pale. Lakini sasa wakati rais pamoja na mke wake wamekaa pale kusubiri, yani nini hatima ya Glory, alikuja pale daktari kwa ajili ya kuweza kuwapatia maelezo. Lakini daktari alikuwa akionyesha kwamba alikuwa na sura ya huzuni, sura ambayo ilikuwa ikiwapa mashaka sana wazazi wake na Glory ambaye ni Rais Johnson. Basi mpenzi msikilizaji, karibu sana kwenye sehemu hii ya 36 na sehemu ya 37 ya simulizi yetu Inatosha Raisi. Karibu sana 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 sana. Tumejitahidi sana kuhakikisha kwamba tunaokoa maisha ya binti yenu, ila changamoto ipo kwenye ujauzito ambao anao binti yenu. Inaonyesha dhahiri kwamba kuna tatizo na natakiwa aweze kufanyia operation ili kuondoa kitoto ambacho kipo tumboni mwake. Inaonyesha kabisa kwamba mtoto ameshapoteza maisha na hali ambayo yupo nayo binti yenu ni mbaya sana. Kwa hiyo ili kuokoa maisha yake, njia ni moja tu, ni kufanyia operation arudi kwenye hali yake ya kawaida na mambo mengine yataendelea. Ila tofauti na hapo, atakuwa na hali mbaya sana na anaweza akasababisha akapoteza maisha. Lakini kuna jina nalitaja sana binti yenu, sijui ni nani huyo, alizungumza daktari pale, na alikuwa akiwaeleza wazazi wake na Glory. Kwani anataja jina gani? Aliuliza mama yake na Glory. Kuna sijui ni mtu anaitwa Hansi, analitaja mara kwa mara hilo jina, sijui ni nani huyo, alizungumza daktari. Na wazazi wa Glory baada ya kusikia jina la Hansi walianza kutazamana kwanza, hawakuweza kujibu chochote kwanza. Ni mume wa binti yetu, alizungumza mama yake na Glory. Sasa basi hakikisheni anafika hapa haraka iwezekanavyo, kuna mambo natakiwa aweze kufanya hapa, alizungumza daktari. Na baada ya hapo rais aliondoka hapo. Rais alisogea pembeni, kisha akachukua simu yake na kupiga simu kwanza ili aweze kutoa maelekezo. Sasa kwa upande wa Hansi, yeye akiwa hana hili wala lile pale hospitalini, alikuja mtu pale na alikuwa ni mkuu wa gereza.
Chukua hizo nguo, nenda ukaoge haraka sana, baada ya hapo rudi hapa ukiwa umevaa hizo nguo nilizokupatia, alizungumza mkuu wa gereza baada ya kufika pale kwenye hospitali ambayo Hans alipokuwa akipatiwa matibabu. Baada ya kutoa maelekezo hayo, Hans aliweza kufuata maelekezo yale, ila kidogo yaliweza kumshtua sana Hans. Hakutakiwa kuuliza chochote zaidi ya kufanya kile kitu ambacho alichokuwa ameambiwa. Basi baada ya Hans kufanya vile alivyokuwa ameelekezwa, mpenzi msikilizaji, alirudi pale alipokuwepo mkuu wa gereza ambapo alipokuwa akimsubiri. Nifuate, mkuu wa gereza alisema. Kisha Hans alianza kumfuata. Hans alikuwa na mawazo mengi sana kichwani mwake. Alikuwa haelewi nini ambacho kilichokuwa kikiendelea pale. Waliingia kwenye gari na safari ilianza, japo Hans hakufahamu wapi alipokuwa akielekea. Tena alikuwa amevaa nguo safi namna ile. Safari yao iliishia pale uwanja wa ndege. Na wakati huo ndani ya uwanja huo kulikuwa na ndege ambayo ilikuwa tayari kwa ajili ya safari. Ndege hiyo haikuwa na mtu mwingine ambaye alikuwa akimsubiri zaidi ya Hans tu. Hutakiwi kuuliza chochote, fuata ulichoelezwa, alizungumza mkuu wa gereza na kumwomba Hans aingie kwenye ndege ile. Hans alifanya kama vile alivyokuwa ameelekezwa, japo alikuwa haelewi nini ambacho kilichokuwa kikiendelea. Yaani Hans alikuwa haelewi, mpenzi msikilizaji. Alikuwa akiumwa, alafu mwisho wa siku anafuatwa na mkuu wa gereza, yani mtu mkubwa kabisa kwenye gereza, na kumpatia nguo, kisha anamwambia twende. Hata wewe hapo huwezi kujua, kwa sababu kwanza ukicheki una matatizo na mtu mkubwa serikalini, unaweza ukawa unahisi kwamba unapelekwa kwenye sehemu ambayo si salama kwako. Na hata Hans naye alikuwa akihisi kwamba alikuwa anapelekwa kwenye sehemu ambapo si salama kwake. Si unajua tena, wakikufumania wanakuminya minya mpaka utasema sijui kitu gani kinatokea hapo. Wanaminya kweli kweli. Kwa hiyo Hans alikuwa na wasiwasi. Yaani alikuwa na wasiwasi mkubwa sana. Basi baada ya muda, mpenzi msikilizaji, Hans aliweza kuingia pale kwenye ile ndege na safari iliweza kuanza pale. Kulikuwa na rubani mmoja tu ambaye ndio alikuwa akitakiwa kumfikisha Hans mahali alipokuwa akihitajika. Safari iliweza kuanza huku Hans akiwa amekaa peke yake. Alikuwa akijaribu kuwaza na kuwazua, ila alikuwa hapati jibu ambalo lilikuwa linaweza kuwa sahihi kwake. Alikuwa afahamu wapi alipokuwa akielekea Hans, na yeye alikaa tu kimya. Alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu kwamba aweze kumpeleka sehemu ambayo ilikuwa ni salama. Basi baada ya muda mfupi ndege iliweza kutua ndani ya mji mkuu katika nchi hiyo. Ndipo Hans akaelewa ni wapi ambapo alipokuwa katika sehemu ile. Hans alishuka katika ile ndege. Pembeni kulikuwa kuna dereva wa gari ambaye alikuwa akimsubiri Hans. Na Hans baada ya kushuka pale alichukuliwa na mtu ambaye alikuwa mfahamu. Mtu yule alimpeleka mpaka kwenye gari ambalo lilikuwa katika eneo lile, na lilikuwa ni gari la kifahari lililokuwa likimsubiri Hans. Basi safari ilianza pale kwa haraka, na ukimya ulikuwa umetawala pale ndani ya gari. Hans alikuwa akijaribu sana kumuuliza dereva maswali kadhaa, ila hakuna ambacho alichokuwa akijibiwa. Yaani yule dereva alikuwa ameusugua sugu sugu sugu. Hans alikuwa akijitahidi kumuongelesha, lakini yule dereva alikuwa azungumzi. Yeye alikuwa kimya tu. Basi baada ya muda kidogo gari liliweza kufika pale hospitali. Hapo ndipo Hans alishtuka sana, kwani hakutegemea kwamba safari ile ilikuwa ikielekea pale hospitali. Alikuwa akijiuliza Hans, Mbona imekuwa vile? Kule nilikuwa hospitalini napata matibabu na sasa niko hapa, na nilikuwa niko vizuri tu. Mbona amenileta huku? Ina maana wamegundua kwamba nina tatizo kubwa mwilini mwangu. Hans alikuwa akijiuliza yeye mwenyewe pale na dereva alipokuwa akiingiza pale gari hospitalini. Sasa tumefika, unaweza kushuka, alizungumza dereva na kumwomba Hans aweze kushuka pale. Hans aliteremka na baada ya hapo daktari aliweza kufika eneo lile. Wewe ndio Hans? Daktari yule aliuliza huku akimnyoshia kidole Hans. Ndio mimi. Okay, nifuate. Daktari alizungumza pale na kuanza kuondoka. Hivyo Hans alianza kumfuata kwa nyuma yule daktari. Bila hata ya kutarajia, Hans aliweza kukutana na rais pamoja na mke wake, jambo ambalo kidogo liliweza kumshangaza sana Hans. Najua unatuchukia sana, ila hakuna namna. Embu chukua hii usome, na baada ya hapo ndipo nitakuelekeza kinachoendelea, alizungumza Mama Glory. Na baada ya hapo alimkabidhi Hans karatasi ambayo alikuwa ameandika Glory ile. Hans alipokea ile karatasi na kuanza kuisoma. Hakika mpenzi msikilizaji, baada ya Hans kumaliza kuisoma ile karatasi, alijikuta kabisa akishindwa kuendelea. Alishindwa kabisa kusimama, machozi yalikuwa akimtoka. Alikuwa akiamini kwamba ameshampoteza Glory pamoja na mtoto ambaye alikuwepo pale tumboni. Mama Glory alianza kumsimulia Hans kile kitu ambacho kilichokuwa kikiendelea mpaka wakati ule. Hans alikuwa ameumizwa sana na swala lile, na muda huo rais alikuwa pale pembeni. Yeye alikuwa ongea jambo lolote lile. Inatosha rais, inatosha. Umefanya mambo mengi sana juu yangu na ndio umesababisha haya ambayo yanaendelea. Hakika umekuwa mtu mbaya sana kwenye maisha yangu. Nashukuru kwa kile kitu ambacho umekifanya. Sasa naona moyo wako umeridhika sasa. Moyo wako umeridhika. Umeharibu maisha yangu kwa kiasi kikubwa sana. Kama uliona kwamba mimi sistahili kuwa mme wa mwanao, kwa nini usingeniua kabla mimi sijamuoa binti yako kuliko kunitesa namna hii? Kwa nini unatutesa mimi na Glory kwa maumivu ambayo nipo nayo moyoni mwangu? Kama ningelikuwa na mamlaka, ningeutoa uhai wako, maana moyo wangu una majeraha ya kutosha sana. Na mtu pekee ambaye alikuwa akinifanya moyo wangu uwe na amani ni Glory peke yake. Raisi, nasema kwamba imetosha. Imetosha. Leo naapa mbele yako, damu ya mwanangu utaibeba kichwani mwako. Utaibeba kichwani mwako nakwambia. Hans alikuwa akizungumza kwa hasira na machozi alikuwa akimtoka sana. Alikuwa na uchungu sana moyoni mwake. Yaani alikuwa na hasira sana Mheshimiwa Rais. Upaswi kutuhukumu kwa hiki ambacho kinachoendelea, kwani duniani hakuna mkamilifu. Kupitia makosa ndio tunajifunza, na sisi tumejifunza. Tunaomba tupate nafasi nyingine ili tuweze kufanya mema juu yako, alizungumza mama yake na Glory. Na muda huo wote huo rais yeye alikuwa kimya tu. Sihitaji kutendewa wema wowote na nyinyi hapo. Kama mnahitaji kutenda wema, basi nendeni kawatendeni wema watu wengine. Maana kama mmediriki kufanya mambo haya kwa binti yenu, sijui kwa watu wengine mtawafanyiaje huko mtaani. Upendo wa kweli unaanzia nyumbani, na kama mtu anakosa upendo kwa watu wake wa karibu, sasa basi tambua kwamba watu ambao wanaumia sana. Hans bado alikuwa akizungumza kwa uchungu sana. Unahitaji nifanye nini juu yako ili uamini kwamba najutia hiki ambacho nimekitenda?
Aliuliza rais. Laiti kama ungekuwa na uwezo wa kurudisha nafsi, ningekuomba urudishe nafsi ya mwanangu aliyefia tumboni. Ila kwa kuwa huwezi, acha nisubiri Glory apone. Nitajua cha kufanya. Ninachohitaji ni kuona tabasamu la Glory tu. Hans alizungumza. Unahisi kwamba wewe ndio kila kitu kwa Glory? Sasa acha nikueleze. Mimi ndio mzazi wa Glory. Nimemlea mwanangu tangu alipokuwa mdogo, na siwezi kuruhusu aharibikiwe wakati naona. Kama usicheze na akili yangu. Mjinga sana wewe, alizungumza Mheshimiwa Rais. Unahisi kwamba unampenda sana binti yako au unaigiza tu? Ninachoelewa kuwa hakuna upendo ambao unauliza. Asili ya upendo ndani ya maisha ya binadamu ni furaha na amani na ndani ya moyo. Je, kama unampenda mwanao, kwa nini unaruhusu mwanao amwage machozi na kufikia hatua ya kutamani kuutoa uhai wake? Kama ungekuwa unampenda binti yako, ungeacha akaishi maisha anayohitaji na sio yale ambayo unahitaji wewe. Hebu fikiria hilo kwanza. Hans alizungumza na Mheshimiwa Rais, yeye alikuwa akimtazama tu. Sasa kwa upande wa Glory, alikuwa amefanyiwa kule upasuaji wa haraka sana ili kuokoa maisha yake, maana hali yake ilikuwa mbaya sana. Baada ya kufanyiwa matibabu pale na ule upasuaji, mambo mengine yaliendelea, na baada ya hapo alitolewa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi. Hans, upo wapi? Daktari alifika pale alipokuwepo Hans pamoja na wazazi wa Glory pale alipokuwa akizungumza. Niko hapa, alijibu Hans, kisha akasogea pale alipokuwepo daktari. Kuna kitu nimejaribu kufuatilia tangu Glory alipokuwa amefikishwa hapa hospitalini. Nimepata jawabu, naomba nifuate, alizungumza daktari. Na baada ya hapo aliongozana na Hans mpaka pale kwenye chumba ambacho alichokuwa amelazwa Glory. Mpenzi msikilizaji, hapo ni mwisho wa sehemu ya 36. Kwa hiyo tunaingia katika sehemu ya 37. Kama wewe hapo hujasubscribe channel ya Simulizi Arena, bonyeza neno subscribe, na vile vile hapo usiache kulike na kucomment katika kipande hiki hapa ambacho unakisikiliza kwa siku ya leo. Tuendelee na sehemu ya 37. Japokuwa kwamba ana hali mbaya, ila anataja jina lako mara kwa mara. Naona ukiwa karibu naye inaweza kusaidia. Kama unavyoelewa, upendo uliopo kati ya watu wawili ni moja kati ya tiba, alizungumza daktari baada ya kufika pale kwenye kile chumba alichokuwa amelazwa Glory. Nashukuru kwa nafasi ambayo umenipatia. Mungu akubariki sana, Hans alizungumza, na baada ya hapo daktari alitoka nje na kumwacha Hans pale ndani ya wodi. Hans alikuwa amepatiwa ruhusa ya kuingia pale hospitalini ili kumwona Glory ambaye mpaka muda huo alikuwa amepoteza fahamu. Moja kwa moja alikaa pale kwenye kitanda ambacho alichokuwa amelala Glory. Alikuwa akimtazama Glory huku alikuwa akiumia sana moyoni mwake. Hans alikuwa akiumia zaidi pale alipokuwa amempoteza mtoto wake. Kiukweli alikuwa amepanga mambo mengi sana juu ya mtoto wake, na ilikuwa imebaki miezi kadhaa tu ili mtoto aweze kuzaliwa. Basi Hans yeye aliendelea kuumia pale, na alikuwa akimwangalia Glory ambaye alikuwa hajitambui pale kitandani. Naamini utakuwa sawa muda si mrefu. Siwezi kusema kwamba maamuzi ambayo ulichukua hayakuwa sahihi, ila umeyafanya ili kupambania upendo uliokuwa nao. Hakika Glory, una upendo wa dhati sana juu yangu, na upendo huu ni wa tofauti sana ambao sikuwa kabisa kuupata, na wala sikuzani kama nitapendwa namna hii na wewe. Hans alikuwa akiongea, Na alikuwa akimshika Glory kichwani mwake. Daktari, hii mlioonyesha ni dharau ya hali ya juu. Mnayempatia matibabu ni binti yangu na mimi ambaye ndiye nimemleta hapa. Inakuwaje nimekaa muda mrefu hapa nje bila ya kumuona binti yangu, tena mimi na mke wangu hatujapata nafasi ya kumuona? Alafu huyo kijana ambaye ameletwa eti sasa hivi umempeleka kamuone binti yetu. Hivi unaona kile kitu ambacho umekifanya kwamba ni sahihi? Rais alikuwa amezungumza kwa hasira sana baada ya kumuona daktari akiwa ametoka pale kwenye chumba ambacho alichokuwa amelazwa Glory. Kwa hali ambayo aliyokuwa nayo mgonjwa, hatakiwi mtu aweze kwenda kukaa naye kule. Hata huyo ambaye nimempa nafasi ni kwa sababu mgonjwa anataja jina lake mara kwa mara, licha ya kuwa hali yake sio nzuri kabisa, na jambo hili linanishangaza hata mimi. Tusubiri kesho, naamini mtapata nafasi ya kumuona binti yenu, wala msiwe na shaka, alizungumza daktari kwa upole sana. Nimekuelewa, ila naomba mfanye matibabu ya uhakika ili arudi kwenye hali yake kwa haraka, alizungumza mama yake na Glory. Hakuna tatizo kuhusu hilo, wala usiwe na wasiwasi mama. Basi daktari alizungumza pale na baada ya kuzungumza aliondoka. Muda ulizidi kusogea na siku hiyo iliweza kuisha na siku nyingine iliweza kuadia. Mpaka inafika saa 2 asubuhi fahamu za Glory zilikuwa bado hazijarejea, jambo ambalo liliweza kumpa sana maumivu Hansi. Hansi akiwa anamtazama Glory kwa huruma sana. Mara alianza kumuona Glory akianza kutikisa vidole vyake vya mkono wa kulia. Bila kutarajia, Glory aliweza kufungua macho yake na karibu yake aliweza kumuona Hansi. Asante Mungu kwa hili, umempa nafasi nyingine tena mke wangu ya kuishi. Hakika wewe ni mwema sana kwenye maisha yangu. Pole sana mke wangu Glory kwa aliyokukuta, alizungumza Hansi, na baada ya hapo aliinuka pale kwa ajili ya kwenda kumuita daktari. Upande wa Glory, yeye alifungua macho yake na kumwona Hansi akitoka nje, jambo ambalo lilihisi kwamba yupo ndotoni na kuamini kwamba alichokuwa anakiona pale hakikuwa na ukweli wowote ule. Taratibu machozi yalikuwa yameanza kushuka pale aliposhuhudia tumbo lake likiwa halina kitu chochote. Alikuwa amepapasa tumboni mwake na kugundua kwamba hakuwa na ujauzito. Alikuwa akihisi maumivu pale katika sehemu ambapo alipokuwa amefanyia operesheni. Pia yeye alikuwa akiamini kwamba Hansi bado yupo gerezani mpaka muda ule. Machozi yaliendelea kumtoka Glory pale baada ya kumwona Hansi akiingia pale na daktari. Hakika mnapaswa sana kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana kwa hali ambayo aliyokuwa nayo mgonjwa, sikuamini kama leo angeweza kufungua macho yake. Una sababu ya kuhuzunika, maana yaliyotokea yameshakuwa historia. Sasa subiri kuijenga kesho nyingine tena pamoja na yule umpendaye, alizungumza daktari huku akimpima Glory mapigo ya moyo, wakati Hansi alikuwa amekaa pembeni akiwa kimya tu. Unajisikiaje? Daktari alimuuliza Glory. Naumia sana shingoni pamoja na tumboni, alizungumza Glory kwa sauti ambayo ilikuwa chini sana na ilikuwa ni sauti ya masikitiko. Usiwe na shaka, utapona na utarudi kwenye hali yako ya kawaida, alizungumza daktari, na baada ya hapo alitoka nje. Sasa mnaweza kwenda kumwona binti yenu. Daktari aliweza kuwapa ruhusa wazazi wa Glory ambaye ni Rais Johnson pamoja na mke wake. Na baada ya kuambiwa hivyo, moja kwa moja walielekea kwenye chumba ambacho alichokuwa Glory. Unaweza kutupisha tuzungumze na binti yetu, alizungumza rais. Glory alijikuta akiguna baada ya kusikia kwamba Hans alikuwa ameambiwa kwamba aweze kuapisha ili waweze kuzungumza. Ndiyo, naweza kuapisha, Hans alijibu na kuelekea katika sehemu ambapo alipokuwa kwa ajili ya kuweza kuacha rais pamoja na Glory waweze kuzungumza pale. Lakini jambo lile likuweza kumpendeza Glory na aliamua kukaa kimya tu. Pole sana binti yangu. Huku mama yake na Glory alikuwa akijaribu kuzungumza, ila kabla hajamaliza kuongea alichokuwa akihitaji rais aliweza kudakia pale. Sikuwahi kuwaza kama ipo siku utachukua maamuzi ya ajabu kama ambayo ulikuwa umechukua jana. Hakika umenishangaza sana na sijui akili yako ilikuwa inawaza nini. Je, unahisi kama mimi nina makosa kwa kile ambacho nimekifanya? Mimi ni kama mzazi wako, napaswa nikutengenezee mazingira mazuri na sehemu ambayo inayostahili. Naamini hata Mungu hawezi kunihukumu vibaya kwa hiki ambacho ninachojaribu kukueleza kila itwapo leo, japo mpaka leo uone umuhimu wake. Rais alizungumza. Baba, lengo lako sio kunitengenezea maisha mazuri wala kunifanya niwe na mtu sahihi, bali unafanya mambo yako kwa sababu unateswa na wivu moyoni mwako. Acha nikwambie kitu. Tangu nakuwa sikuwahi kabisa kuwaza kama nitampenda mtu kama ninavyompenda mme wangu. Ila pale tu nilipopata nafasi ya kuongea naye kwa mara ya kwanza, akaniambia mambo ambayo aliyopitia tangu ulipofanya ziara mkoani. Niliumia sana na kuona ni mtu ambaye anastahili kupendwa kwa dhati, maana na upendo wa dhati sana, hasa pale alipotamka kwamba ananipenda. Kile ulichokifanya wakati wa ziara ndio ambacho kinautesa moyo wako na sio upendo wala mipango mizuri juu yangu, kama ndio nasababisha eti ufanye yote haya. Baba, kama mume wangu alikubali kusamehe kwa kile ulichokuwa umekifanya, kwa nini wewe unashindwa kumwacha akaishi maisha yake? Na kama utaona kuna haja ya kumsaidia kuinuka kimaisha zaidi ya hapo, basi msaidie aweze kuinuka. Alizungumza Glory kwa upole sana. Tunatakiwa kujifunza kupitia makosa na sio kufanya ubaya kupitia makosa. Nimejifunza kitu kutoka kwa Hans, maana ametumia makosa kutengeneza ukaribu na yule ambaye aliyekuwa amemkosea ili kumaliza uhasama uliokuwepo. Binadamu tuna makosa mengi sana, ila tunatakiwa kuweza kuyaacha na pale tunapotambua ukweli na pia kusamehe pale tunapotambua maadui zetu, hasa wanapokuwa tayari kusamehewa. Alizungumza mama yake na Glory. Unadhani maamuzi ya Glory yalikuwa sahihi? I mean kuolewa na Hans? Rais alizidi kuuliza. Mpaka sasa amethibitisha kwamba anastahili kuwa kwenye familia yetu. Kwa hiyo inaonyesha dhahiri kwamba Glory alikuwa ni mtu sahihi. Alizungumza mama yake na Glory. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba Hans anastahili kuwa katika familia yetu. Rais alizungumza. Ni vigumu sana kupendwa na kila mtu chini ya jua, maana hata wakati wa Yesu Kristo alifanya mambo mengi sana ambayo yaliwashangaza watu. Licha ya mambo yote aliyokuwa ameyafanya, kuna watu walimchukia na sasa wengine tena hawakumwamini. Kwa hiyo haiwezi kubadilisha msimamo wangu. Nampenda sana Hans na mimi nitazidi kumpenda. Alizungumza Glory na kushikilia msimamo wake ule ule. Kati ya mimi na wewe, nani mtoto hapa? Mbona unaongea bila kujali nani anaongea? Nimechukia sana. Ngoja niondoke na usitegemee kuona sura yangu hapa wala msaada wangu wowote kutokea kwangu. Siwezi kuwa na mtoto mjinga kama wewe usiheshimu wazazi wako. Pumbavu sana. Yaani nitafanya jambo na mimi utaniheshimu kwa kile kitu ambacho ninachokifanya, maana mambo yako yamenichosha sasa na huruma yangu imekwisha juu yako. Mshenzi wewe. Pumbavu mkubwa. Rais alizungumza kwa hasira sana na baada ya hapo aliondoka. Mama, Huu haukuwa wakati sahihi wa kujadili kuhusu Hansi, bali tungekuwa tunajadili kuhusu afya yangu. Ni kweli mzazi akosei, ila kwa jambo hili mnanikosea sana, maana Hansi amekuwa midomoni mwenu kila wakati. Alizungumza Glory kwa masikitiko sana, na alikuwa amelala pale kitandani. Unachoongea ni sahihi, na nakuahidi kuanzia sasa mimi nitakuwa upande wenu, wewe na mmeo, kuhakikisha kwamba unaishi maisha ambayo mnayoyataka nyinyi. Nataka muwe na furaha sasa bila kuingiliwa na mtu yoyote yule. Alizungumza mama yake na Glory, na alikuwa akionyesha kwamba yupo tayari kumsupport binti yake ili aweze kuishi maisha ambayo alikuwa akiyapenda yeye. Sasa ni kitu gani ambacho mpenzi msikilizaji kinakwenda kutokea? Glory na mama yake wameshakuwa jambo moja, lakini Mheshimiwa Rais yeye bado kichwa ngumu. Yaani rais bado kichwa ngumu, kichefuchefu huyu mzee huyu. Bado anashikilia msimamo wake ule ule kwamba Hansi hastahili kuingia katika familia yake. Sasa wewe unahisi ni kitu gani ambacho kitakwenda kutokea? Glory ataendelea kushikilia msimamo wake ule ule ama kuna jambo lingine linaweza katokea? Bado tuna vipande vya kutosha ambavyo vitakuwa vinakuja hapa kila siku. Hapa ni mwisho wa sehemu ya 37 ya simulizi yetu hii Inatosha Raisi, na usiache kuungana nami katika kipande cha 38 na 39. Ulikuwa nami muda wote msimuliaji wako Victor Dismas Manda, ambaye anatokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716616279, na bila kusahau mwandishi anaitwa Steven Zakaria. Basi hapa ni mwisho wa sehemu ya 37. Tukutane tena kwenye sehemu ya 38. Usiache kulike, kucomment na vile vile kusubscribe. Bye bye na siku njema.